Karibu tuendelee kuchambua pamoja nami. Leo tuko Cabo Delgado. Cabo Delgado kuna nini mheshimiwa? Cabo Delgado pale kuna kama vijiji 800 vimeteketezwa, lakini zaidi ya watu 850,000 wamekimbia makazi yao. Sasa na vita, watu wanazidi kuuana. Shida ni nini pale Cabo Delgado?
Cabo Delgado ni mji ambao ni jimbo ambalo liko kaskazini mwa Msumbiji, kusini mwa Tanzania, imepakana kusini mwa Tanzania.
Ndio.
Kijiografia Cabo Delgado ni mji wenye ukubwa wa kilomita za mraba
Ndio.
kama 82 hivi plus kama sijakosea.
82 kidogo.
Yes.
Ndio.
Na ina population ya watu kama milioni 2 plus kwenda huko, na ina ukubwa huu ambao nimeutaja, lakini pia ina wilaya 17 kwenye lile jimbo.
Ndio. Okay.
Sasa chanzo cha ugomvi pale, wataalamu wa mambo haya na wasimulizi wa mambo haya wanasema ni complex issues.
Okay.
Ni jambo tata, hawajui chanzo maalum cha ni nini kilichopelekea mapambano ya pale, lakini kwa haraka haraka tu unaweza ukajua kuwa pale wachambuzi wa mambo wanavyosema, wanasema kuna umaskini mkubwa.
Kuna umaskini mkubwa.
Umaskini mkubwa, na watu wanaoishi pale wanaishi maisha magumu, na wakati huo huo wanajua natural resources ambazo ziko kwenye ile jimbo.
Jimbo.
Kwao wako hapo kwa tafiti nyingi zinazoelezea kwamba hata ukosefu wa huduma za afya, miundombinu ya barabara, miundombinu ya umeme, maji vimekosekana kwenye lile eneo.
Ndio.
Na ndio maana unakuta wanasema kuna watu walianzisha ile wanasema Islamic State Mozambique, ambao wao ndo wahasi walioanza mkakati huo wa kudai lile eneo kwa nguvu, kwa sababu inaonekana Waislamu kwenye lile eneo wako asilimia karibu 52.
Ndio. Ndio wengi zaidi.
Ndio wengi zaidi. Wanaofuatia ni wa Roman Catholic, wao wapo kama 35%.
Okay.
Then wanakuja hawa wa Protestant wako kama 2%. Afu wanakuja wengine hawa wana 2% na watu ambao hawana madini.
Watu ambao hawana dini.
Kwa hiyo wamechanganyikana fulani hivi, lakini wakazi wa eneo lile kwa asilimia kubwa ni Waislamu, na ndio maana unakuta kuna hiyo Islamic State Mozambique wakipambania lile eneo lao kwamba kwa nini linakuwa maskini na mali zipo. Lakini watafiti wa mambo wanasema ni complex issues.
Mheshimiwa huyo anasema ni chanzo tata, hakijulikani kwa nini watu wanapigana. Wewe unaelewa nini kuhusiana na Cabo Delgado?
Kama alivyozungumza ndugu yangu hapa mtaalamu, ni sahihi kwamba wachambuzi wengi wa masuala ya kivita na wa masuala ya migogoro wanasema chanzo kamili pale mahali hakijajulikana, lakini utaona kabisa kwamba Cabo Delgado ni jimbo ambalo kwa nchi ya Mozambiki ni jimbo ambalo lina mafuta afu lina madini ambayo kwa nchi nzima wanategemea pale mahali.
Nchi ya Mozambiki yote wanategemea pale mahali.
Nchi ya Mozambiki wanategemea pale mahali.
Ni kitovu cha utajiri wa madini.
Naam. Na kama alivyozungumza kwamba Mozambiki nzima Uislamu ni asilimia 18. Lakini huu Uislamu uko zaidi kaskazini mwa Mozambiki, ikiwemo hiyo tunayozungumza Cabo Delgado. Lakini ukija huku Niassa, in short kaskazini nzima ile inamilikiwa sana na hawa ndugu zetu Waislamu. Sasa ule mkoa au lile jimbo, kwa sababu Mozambiki inamilikiwa na majimbo. Tunapozungumza jimbo tofauti na jimbo na majimbo ya Tanzania, kwamba haya majimbo ya kiuchaguzi si vitu gani, majimbo ya kule ni nchi inayomilikiwa kimajimbo, Yaani jimbo ambalo jimbo moja linamiliki wilaya karibu kumna kitu. Mfano hii tunailizungumza linamiliki wilaya kama 17.
Jimbo moja.
Jimbo moja.
Maana jimbo ni kama ni zaidi ya mikoa mitatu.
Ni zaidi ya mikoa mitatu. Hilo jimbo linakuwa linamilikiwa na governor. Kwa hiyo ni eneo kubwa. Kwa sababu mtu tukizungumza jimbo lazima pia tujitanue kidogo, anaweza akachukulia kwamba ni jimbo labda tunalozungumzia
Kama jimbo la kiuchaguzi hivi na mbunge.
kama jimbo la Kiuchaguzi. Kwa jimbo, yale majimbo tunayozungumza kule, ile ni nchi inayomilikiwa na majimbo. Manake pale mahali panakuwa na governor.
Mheshimiwa, wewe Bwana Sajo, unaweza ukaifafanuaje kuhusiana na jimbo ili mtazamaji aelewe?
Okay, majimbo yaliyopo Mozambique ni majimbo ya kiserikali, sio majimbo ya kisiasa kama ambayo tunayo Tanzania. Tanzania majimbo tunayoyasema, tuna majimbo ya kisiasa Ya kiuchaguzi.
ya kiuchaguzi.
Hatuna majimbo ya kiserikali. Ila huku sisi tuna mikoa, wilaya, hizo ndo sehemu za kikazi za kiserikali. Kwa wenzetu kule wapo kwenye majimbo, then wanakuja kwenye wilaya.
Okay. Kwa kifupi, badala ya neno mkoa panakuwa na jimbo.
Panakuwa na jimbo, yes.
Lakini hilo jimbo linakuwa na ukubwa kuliko mkoa.
Yes indeed.
Okay. Mheshimiwa Alex, ile Cabo Delgado mnasema ni chanzo kisichojulikana, lakini watu wanauana na ugomvi upo. Tuseme watu ni vichaa au ni nini? Ugomvi wa pale ni dini, uchumi au maskini?
Kumekuwa na tafsiri tofauti tofauti kama tulivyokuwa tumezungumza mwanzoni. Serikali ya Mozambiki au Msumbiji na yenyewe imekuwa na tafsiri ya kwake, lakini hata dunia pia imekuwa na tafsiri ya kwake. Sababu chanzo cha ule mgogoro mwaka 2017
17 ndio 17.
17 kwamba kuna kikundi ambacho kilijitokeza siku moja tu, kama sikosei, nafikiri ilikuwa ni Januari ile 2017, kuna kikundi kilijitokeza usiku mmoja tu kikavamia mji mmoja kikafanya vurugu zake. Katika zile vurugu kilivamia vituo tofauti tofauti. Kuna kituo kilikuwa kinaitwa Mocímboa ambacho ndicho kituo kikubwa cha ule mji pale mahali walipovamia. Walivyovamia wakafanya vurugu, wakapiga, wakanyang'anya silaha, wakavamia kama vituo vitatu. Lakini waliua maaskari pale na wao baadhi wakafa. Sasa baada ya zile vurugu hiyo mwaka 2017 na wakafanikiwa kunyang'anya siasa, ndipo tafsiri tofauti tofauti zikajitokeza kwamba hao watu ni watu gani. Ukisikia msemaji mkuu wa serikali anasema kwamba alisikia lugha zikiongelewa lugha tatu. Ule mji unaitwa Pemba. Sasa ule mji pia kuna kajisehemu wanaongea Kiswahili. Kwa zilisikika lugha tatu, kilisikika Kireno, Kiswahili na lugha moja ya ndani ya pale mahali. Sasa msemaji yule wa serikali alivyosikia kwamba wale watu wanazungumza zile lugha za ndani, yeye akatoa tafsiri kwamba hawa watu ni watu wa mahali pale wa ndani. Na ni kweli tafsiri hata dunia ikagundua hivyo kwamba umaskini wa wale watu, kama alivyozungumza ndugu yangu hapa kwamba ni moja ya jimbo ambalo wananchi wake wanaishi kwa umaskini wa hali ya chini. Ikiwa wana madini, wana mafuta, wana kila kitu ambacho wangeweza kujivunia, lakini utakuta hakuna barabara, hospitalini hakuna dawa, hakuna miundo mbinu yoyote, shule ni hafifu, ni watu ambao ukifika kuna unakuta hawajui hata kusoma na kuandika, walio wengi asilimia kubwa. Sasa ikatolewa tathmini kwamba ule umaskini wao, na wanaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo serikali wangeweza kuwekeza na wakanufaika, wao hawajali. Zaidi zaidi wanachukua mahali za mahali pale, wanajinufaisha watu wa huko juu ambao wako serikalini.
Na katika vurugu zao, kipindi chote cha fujo zao, hawajawahi kuwa na kiongozi aliyetoa tamko au kusema tunataka nini au kuonyesha bango, hawajawahi kusema chochote.
Hakuna mahala popote ambapo wanaonyesha kwamba wamekuwa na bango. Zaidi zaidi kinachotafsiriwa na dunia au na serikali ya mahali pale ni lugha zinazozungumzwa.
Utakuta wanazungumza Kiarabu ambacho mara nyingi Kiarabu kinatafsiriwa kwamba ni Waislamu, lakini watatafsiri mavazi yao kwamba hao watu walivaa ni mavazi ya aina gani. Hayo mavazi yanakshi kwamba ni Waislamu. Wakati huo dunia unakuta iko kwenye taharuki ya vikundi mbalimbali, kikiwemo kikundi cha Islamic State au kikundi cha Al-Shabaab.
Wewe umekaa Msumbiji, ngoja nitarudi kwako. Mheshimiwa Sajo Junior, hapa ndipo mahala watu wanategemea kufukuliwa ukweli ulio nyuma ya pazia na michezo yote ya madola. Inasadikiwa kwamba pale kuna ugomvi kati ya mashariki na magharibi, wanapigana kupitia wenyeji. Kunaonekana kwamba kuna uwekezaji mkubwa sana, mabilioni ya fedha uliowekezwa na Mchina katika nchi ile, lakini kabla ya pale alikuwa mwekezaji ni Mfaransa, akiwa amewekeza pale Total Energy, amewekeza zaidi ya dola bilioni 20 katika jimbo lile pale. Lakini alipokuja Mchina amewekeza sehemu kubwa ya nchi na wenyeji wakawa wanaona kuna changamoto pale. Je, huoni labda huenda kukawa na ni watu wa kutoka nje wanapigana kupitia wenyeji?
Kimantiki
Kimantiki ndio.
inaweza ikawa iko hivyo kwa sababu nchi za magharibi, mashariki huko China, Amerika,
Kwa sababu tunaposema mashariki na magharibi, dunia imegawanyika katika pande kuu mbili kiusalama.
Ufaransa, si ndio? Yes,
Unamaanisha unaposema magharibi unataja Marekani, Uingereza, Ufaransa, NATO kwa ujumla.
nataja Marekani.
Lakini unapotaja mashariki unaanza na Russia mwenyewe kama mwenyekiti, China, kina Korea Kaskazini, ingawa kusini yuko upande wa mashariki, wa magharibi. Sasa inaonekana hawa watu kama wana mikono yao pale. Sasa huwezi kusema, kwa sababu Mchina mpaka saizi anaendelea kupiga kazi tu, lakini Mfaransa alishasitishwa na kile kikundi kilikwenda mpaka kwenye hoteli ambao wanakaa viongozi wa ngazi za juu kabisa wa kampuni ya Total Energy wale. Lakini kule kwa China tuoni kama wamewahi kufanya jambo lolote lile. Huwezi kusema kuna kitu pale.
Kuwepo kitu, yes, unaweza ukahisi kuwa kuna kitu, kwa sababu watu ambao wameenda kuinvest pale ni mataifa ambayo duniani yana nguvu,
Sawa.
yana nguvu ya kiuchumi. Unavyohitaji Amerika, unavyohitaji Ufaransa, unavyohitaji China, ni majiant wa uchumi duniani, wanaeleweka.
Ndio.
Kwa hivyo inawezekana ikawa ni moja ya sababu, lakini na ndio maana pale mwanzo kabisa tunaanza kuzungumza nilisema pale mgogoro wake ni complex issues, haijulikani exactly ukaimention kuwa huu mgogoro shida yake ni hii. Tunafikiria kuwa pengine mgogoro ule umeanzishwa mle mle ndani kwa sababu ya umaskini wa watu, kuona wana rasilimali lakini rasilimali hazifanyi kazi. Viongozi wanapendelea upande mwingine, upande mwingine hawapati haki. Hapo ndipo unakuta watu wanaibuka na hasira na kuonesha kuwa tunahitaji kupata haki zetu. Sasa ili tujue ni watu kutoka nje au ni watu wa mle mle ndani, tunapaswa kujiuliza viongozi, hasa rais wa Msumbiji Bwana Chapo, sawa, amechukua hatua gani za msingi kama president wa nchi ile kuhakikisha anasolve huu mgogoro na wanarudi katika hali ya kawaida?
Ndio. Ndio. Sasa ili tuweze kutatua huo mgogoro, kama hatujui ni zaidi toka 2017 mpaka 2022 ni miaka mitano.
Miaka 5, almost miaka 5 ya
Watu wanauana, watu wanahama, shule hakuna, madawa hakuna, masoko hakuna, maendeleo hakuna, hakuna jitihada zozote zile za kujua ni nini hao watu wanataka.
masoko mpaka sasa hivi, kwa taarifa ambazo zipo 2025 ni zaidi ya watu 1,300,000
Naam, waliohama makazi.
wamehamishwa, wamepelekwa maeneo mengine nchi ya Mozambiki.
Sasa tutatatuaje ule mgogoro ikiwa hatujui chanzo ni nini?
Chanzo cha msingi kabisa Kwanza tujue watu walioenda kuinvest pale wanafanya mambo ya msingi ambayo binadamu anatakiwa kuwa nayo. Mambo ya msingi yanaeleweka. Kuna afya, kuna maji, kuna shule, kuna miundombinu mizuri ya barabara, umeme, right? Je, hivyo vitu vipo kwenye ile eneo? Na wamefanya hizo jitihada? Na kama kuna mito, je, kuna madaraja yamejengwa kwa ajili ya watu? Unajua sisi wa Afrika tuna utamaduni wetu. Huwa tunavuka ngambo, unatoka ngambo ya kwanza unaenda ngambo ya pili kufanya biashara. Zamani walikuwa wanafanya hizi biashara za nini? Mnabadilishana mazao kwa mazao.
Ndio.
Si ndio? Wewe una ngano, huyu ana maembe.
Ndio.
Wewe umeyataka maembe, unatoka na ngano yako hapa unaenda upande wa pili kwenda kuchukua nini?
Kuchukua ngano, kuchukua chochote kile.
Yes, chochote kile ambacho unakitaka, ambacho wewe una.
Ndio.
Sasa ikiwa hakuna madaraja, watu tutaendeje huko? Kwa kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo wananchi wao wana demand, lakini viongozi wetu sijui shida inakuwa wapi.
Labda shikilia kwanza. Mheshimiwa Mwamtobe, kwenye dunia hii tumeshuhudia vita nyingi kama hizi na machafuko mengi, lakini ukifuatilia nyuma ya pazia sasa, kama tulivyosema nyuma ya pazia huwa kunakuwa na michezo ya madola. Tunaposema madola ni yale mataifa makubwa. Zile tawala kubwa zinapokuwa zinawekeza sehemu, kila zikiingia tunaona migogoro kama hii inaingia. Sasa pale kabla ya uwekezaji vita haikuwepo. Baada ya uwekezaji tunaona vita, tunauana sana. Na kitendo cha kuuana sana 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 sana, na wawekezaji hawajaachia lile eneo. Unadhani ni mchango gani wa uwekezaji unaweza kuwa sababu ya watu kuuana?
Unajua dokta, huyu mwekezaji kitu cha kwanza wewe ndo unamkaribisha mahali nyumbani kwako. Sasa akisha kuona fursa, mimi naweza nikakubaliana kwamba anaweza kawa ni chanzo yeye cha migogoro.
Ye mwekezaji.
Akisha kuona fursa, na chanzo cha migogoro kitakuja pale ambapo wewe unagonganisha fursa. Yaani mwekezaji mmoja alafu unataka uingize mwekezaji mwingine. Sasa yule mwekezaji aidha wa kwanza au wa pili anapoona kuna mwingiliano wa kimaslahi ndipo anaweza kaanzisha huo mgogoro. Lakini tukizungumza hii Cabo Delgado, nafikiri tukiendelea kuzungumza mwendelezo wa vile vita mpaka umefikia hapa kwamba wale ambao walikuwepo mwanzoni, lakini kwa nini vita vinaendelea? Rais wa wakati huo alikuwa anaitwa Filipe Nyusi.
Ndio.
Mapigano yanaendelea, rais ndiye alikuwa yuko madarakani pale mahali. Sasa alivyokuta jeshi lake limezidiwa, kwa sababu wale watu walikuwa wanashambulia kwa kasi sana na wanashambulia usiku na mchana. Kiujumla alikuwa na silaha nzito, akalazimika kuanza kutoka kwenda kuomba misaada.
Nakumbuka nenda Rwanda pale.
Kabla hajaenda Rwanda, alienda Urusi. Akaomba kikosi cha Wagner Group. Kile kikosi kiliingia pale mahali kikaungana na jeshi la usalama la Msumbiji. Na wale watu kweli walianzisha ile operation ya kupambana na vile vikosi. Sasa mwanzoni walionyesha mafanikio, lakini kile kikosi ambacho walikuwa wanapambana nacho ambacho ni cha waasi kilionekana kina mbinu zaidi, kikaonekana kuwazidi. Yaani wale wakiua wawili unakuta wao wanakufa 10, watakufepo wale Wagner watano, unakuta wa Mozambiki wamekufa 7. Baadaye wakaanza kukosana wao kwa wao, wanalaumiana
Upande wa serikali sasa.
upande wa serikali na ile kikosi cha kukodiwa. Wale wa serikali wakiwalaumu wale kwamba hatusikilizani, au wakiwalaumu hawa mara tunauana wenyewe. Baadaye kile kikosi cha Wagner kikaamua kuzira na kuondoka, kuondoa jeshi lake kule Mozambiki. Ndipo Nyusi akalazimika kujibeba na kwenda Afrika Kusini. Akaenda kuomba kikosi cha ulinzi binafsi ambacho kile kikosi kinaitwa DAG.
Ndio.
Kile kikosi kikakubali, wakasaini na kikakubali kutoa ndege zake za kivita. Wakati huo kumbuka, Mozambiki walikuwa na helikopta moja tu ya kivita ambayo pia walikuwa wamepewa na Mrusi.
Kama serikali.
Kama serikali walikuwa wamepewa na Mrusi hiyo helikopta 2017 hiyo.
Wale wa South Africa wakalazimika kutoa nguvu ya silaha, lakini na nguvu kazi kwa maana ya wapambanaji. Wakatoa helikopta zao wakaingiza jeshi lao pale Msumbiji, Mozambiki.
Mozambiki.
Wakiwa katikati ya mapambano walishambulia sana na wakafanikiwa kuwarudisha nyuma, lakini zikiwa zimebaki siku 5 kwenye ule mkataba wao, hao majamaa walitoa shambulizi moja la hatari. Inasadikika waliua watu ambao nafikiri kusini mwa Afrika haijai kutokea kwa siku moja. Inasemekana walikufa watu kuanzia 1200 mpaka 1400. Walifanya uhalifu mmoja ambao ni mkubwa sana. Ndipo ambapo sasa jeshi la Afrika Kusini, jeshi la kusini mwa Afrika likaamua kwa sasa kuingia, akiwemo huyo Mrwanda uliyemzungumza. Na huyo Mrwanda ndiye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuingia. Nafikiri siku 5 nyuma ndio wakafuata watu wengine, lakini yeye ndio alipeleka wanajeshi 1700 wakiwa wanajeshi wa jeshi la wananchi, lakini 300 wakiwa maaskari wa kawaida. Na ukimuuliza Mrwanda, yeye atakwambia kwamba jirani akipigana, jirani akiwa na vita, automatic hivi vita vitakuja kwako. Kwa hiyo ili mimi niwe salama, ni huyu jirani nimlinde. Na akakumbushia mpaka vita vyake vya ndani ambavyo ni vya mwaka 94. Akasema tulikuwa na uzembe ambao tuliufanya, sasa huo uzembe hatutaki ujirudie, kwa hiyo lazima tupeleke ulinzi pale mahali ambapo ni Mozambique.
Na mpaka leo wameweka wanajeshi zaidi ya 2500, wanajeshi 2500 wako pale na wanalinda mpaka sasa.
Ni sahihi, wanalinda sera yao ikiwa ni hiyo, lakini tukiendelea kurudi sasa nyuma ya pazia, nafikiri ndiko tutakakorudi huko kwamba kuna mkataba ambao waliingia na rais wa Mozambiki wakati huo Nyusi na Kagame, kwa sababu kuna fununu kwamba walionekana wakiwa hao watatu, lakini pembeni wakiwa na hao na wazungumza hao Total Energy, ambao baada ya vile vita kupiganwa walikuwa na kiwanda pale mahali, kiwanda chao kilifungwa, walikifunga kiwanda kwa sababu pia walikuwa wanashambuliwa sana.
Ndio.
Baada ya hapo walionekana kama kuna mahali wamekaa wakiwa hao watatu, mkurugenzi wa hiyo Total Energy pamoja na marais hao wawili.
Kwamba kuna uwezekano kwamba Mrwanda kwa sababu Mrwanda ana uhusiano na Mfaransa, amekwenda kulinda maslahi ya koloni lake.
Ukiangalia siasa za Mrwanda au siasa za Kagame, anaweza siangalie tu kwa ajili ya koloni. Utakumbuka kwamba hata Afrika na Kati alipeleka jeshi lake, nafikiri ni kama sikosei ni mwaka 2014 kwa ajili ya migogoro kama hii, lakini mpaka sasa hivi hajatoa jeshi lake kule.
Yeah.
Kwa hiyo siasa za Paul Kagame ni siasa ambazo yeye ukimfuatilia zaidi kiundani zaidi ni mtaalamu sana wa hizi issues. Yaani ukiangalia sana ile Rwanda utaona kabisa ni mtaalamu sana wa hizi issue.
Ndio mzee wa hizi issue.
Ukiangalia sana pale mahali Rwanda utaona kwamba ni nchi ambayo haina sana madini, haina vitu vingi. Utakumbuka kwamba utaona kama inategemea watalii tu, lakini ni taifa ambalo linakuwa kwa kasi. Hata juzi juzi kati tu hapa, nafikiri ni siku 2 kama sio 3 zimepita, alikuwa yuko Amerika, yuko na Rais Tshisekedi wa Kongo, wakisaini baadhi ya mikataba kwamba wasitishe vita kule Kongo. Na ukiangalia tu saikolojia ya wale wawili kwamba ule mkataba ni kama rais wa Rwanda na rais wa na rais wa Marekani Trump ndio walikuwa wamefurahia zaidi kuliko Tshisekedi. Sasa ukiingia ndani zaidi kidiplomasia zaidi utaona tu kitu kwamba huyu Paul Kagame kwenye hizi issue ni mtu ambaye ni mtaalamu na ni hatari. Kwa akishaona fursa za hivyo, yeye huwa arudi nyuma, anaingia mazima.
Turudi kwa Mheshimiwa Sajo. Mimi nataka kujua kiundani nyuma ya pazia. Unataka kuniambia kwamba viongozi wa Mozambiki hasa Cabo Delgado, kama kulikuwa kweli na changamoto kama hizi, hakuna shule, madawa hakuna, miundombinu hakuna, na panatajwa kwamba pana utajiri mkubwa na tunaona vitu vinavunwa na vinaondoka. Viongozi wale, tunajifunza nini kwa viongozi wa namna ile?
In fact, tutakachojifunza hapo, viongozi walio wengi Afrika ni selfish, wa binafsi. Huwa wanajali sana maeneo ambayo wao wanatoka na huwa wanayasahau maeneo mengine ambayo ni sehemu ya utawala wao. Watu ukitaka waishi kwa amani ni lazima wapate haki.
Ndio. Sawa.
Haki ni msingi wa mambo yote. Ukiona sehemu imetulia, ujue kuna haki. Ukiona sehemu kuna maendeleo, ujue kuna haki. Leo mnazungumza Paul Kagame, rais wa Rwanda, amepeleka wanajeshi sio tu wale 2500 mliowataja hapa, amepeleka wanajeshi 5,000 Rwanda.
Naam.
Sasa hivi tunavyoongea kuna wanajeshi 5,000 Mozambiki, na wapo kwenye jimbo la Cabo Delgado, wako kwenye wilaya 5.
Cabo Delgado. Zile wilaya korofi
Sasa yes, wilaya 5. Manake ukipiga wastani hapo unaweza ukaona kwenye wilaya hizo 5 kama wameenda 5,000, manake wako milioni, wako 1,000 moja kwenye kila wilaya.
kila wilaya.
Sasa ameenda kufanya nini? Hilo ndio jambo la msingi. Ameenda kumsaidia Daniel Chapo au ameenda kusaidia koloni lake la Ufaransa?
Maana pale kuna wawili, kuna Daniel Chapo
Ehe. Yes. So
akidumisha mkataba wa Nyusi
tunazungumza, tuna guess, hatujui what is behind the scene. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka unagundua kuna watu wako vizuri kwenye kuchangamkia fursa.
fursa. Unajua
Opportunity, opportunist. Yule rais ni opportunist. Ni opportunist mzuri sana. Once anapoona kuna mjadala, kuna mgogoro sehemu fulani, na anajua mimi nikienda pale naweza nikapata chochote, anapeleka wanajeshi 5,000 wako pale Cabo Delgado.
kwa sababu najaribu kuwaza kwa sauti kubwa, nakosa majibu. Kwa nini nakosa majibu? Wale watu sio wenda wazimu, wale watu sio vichaa, wale watu sio kwamba hawaogopi kifo, wanakijua kifo na wanajua hayo. Sababu ya kwa nini waingie kupambana, hilo la kwanza. Lakini kwa mujibu wa mtaalamu wa uchambuzi wa vita vya kimkakati, mikakati ya kivita, kwamba walikuwa wana silaha kubwa na nzito, kwanza wamepata wapi? Unaona kabisa kuna mkono wa watu wako nyuma pale. Sasa kama kuna mkono wa watu wako nyuma au hili jambo liko pale, tunawezaje kukaa kimya tusijaribu kuchimba maono yako au maoni yako kwamba okay, hatujui chanzo, lakini mimi nahisi linaweza kuwa 1, 2, 3. Kwa sababu tukiishia kusema wanavyosema, tunasema wao, wewe kama wewe.
Yes, mimi ninavyofikiri, mimi kwa jicho langu kabisa ninavyoliona, ile mimi naweza nikasema ni political and social marginalization.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sawa, kwamba wale watu wale wametengwa kisiasa na kijamii.
Jamii.
Unaelewa, hiyo ni mbaya sana.
Hebu fafanua vizuri, kutengwa kisiasa na kijamii inamaanisha nini?
Ni watu ambao wanatoa opinion zao kwa serikali na hawasikilizwi.
Na hawasikilizi.
Lakini pia yale mambo ya kijamii ambayo wao ni msingi wa kupata, kama ambavyo wanapata watu wengine kwenye maeneo mengine,
Hawapati.
hawapati. Wewe unadhani watu wa namna hii, au ungelikuwa ni wewe mwongoza kipindi, ungewaza kwa namna gani kama unanyimwa haki zako za msingi?
Ndio. Amwache Mungu.
Inawezekana. Sasa wengine wanasema jambo ambalo unaweza ukalipambania,
Naam.
Simwachie Mungu.
usimwachie Mungu, pambana nalo.
Upambane mwenyewe.
Anasema Jesus Christ alisema mtu akikupiga kofi kushoto mgeuzie na wapi?
Upande wa kulia.
Na upande wa kulia. Lakini kilichofuata pale ya kusema kwamba mtu akikutandika na kufanya nini?
Kama kukiongeza la tatu.
Hiyo ni falsafa. Hiyo ni philosophy. Kwa hiyo kama hiyo ni philosophy, haki ya mtu haitakiwi kunyang'anywa.
Penzi.
Mtu anapaswa kupata haki yake, hata kidogo tu. Wewe mpe kidogo tu. Wananchi, unajua ukitaka kuwaongoza wananchi, kuna vitu vidogo sana ambavyo unatakiwa uvifanye na wanakuwa very happy. Unajua vijana wakikosa ajira, hiyo ndio political and social marginalization. Vijana wakikosa ajira kivyovyote vile, Watakuwa ni watu wa kufanya vurugu, kwa sababu hawana cha kupoteza. Napoteza nini? Hana baiskeli, hana bajaji, hana nyumba, hana shamba, hana mradi wowote ambao anahofia kwamba zikizuka vurugu hapa, mradi wangu ule mzuri utapotea. Hawazi hivyo vitu. Yeye anaona I have nothing to lose, ataingia front line. Ndio unakuta watu wanachoma choma vitu, wanafanya hivi, wanafanya hivi, kwa sababu wao hawana kitu wanachokimiliki. Lakini wangelikuwa wameajiriwa na wanafanya au wana shughuli za kufanya kwenye migodi. Kwa mfano Cabo Delgado, wao wana utajiri mkubwa wa natural gas
Ndio.
zaidi ya 82 trilioni cubic feet.
Ni matajiri, ni matajiri.
Ni matajiri. Haya, wana graphite, wana ruby, sio kule
Madini yenye thamani zaidi graphite.
yes, wanachimba huko. Sasa kwa nini wale vijana msitengeneze utaratibu mzuri, muingie mikataba mizuri na makampuni, vijana wakapata kazi huko na wakalipwa mishahara mizuri na wakaishi maisha mazuri? Wakati mnawaza hayo, jengeni viwanda, barabara, shule, hospitali na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza kuempower mwanadamu kuweza kuishi maisha yake ya kila siku.
Kwa hiyo hoja yako ya msingi ni kwamba kama wale viongozi wangekuwa zile trilioni wanazozichukua wakakumbuka kujenga miundombinu kama hiyo, mahospitali, mashule, hawaishii hapo, watengeneze na maisha ya kuwaingiza walaji washiriki kula keki. Wanapokula keki pamoja, unataka kuniambia kwamba kama wanapojaribu kunyanyuka kwenda kuchoma kiwanda, miongoni mwake mjomba anasema pale mtoto wangu anafanya kazi, binamu anasema pale ndugu wangu anafanya kazi, mwingine ametajirika, amenunua, amefungua duka lake, anaogopa kwamba duka langu litapotea. Kwa hiyo unataka kusema ndo unavyomaanisha au ni tofauti?
Yes, ndio hivyo.
Kwamba wagawane keki,
Ndio, kila mmoja awe na mali.
isionekane lile ni pori la kuchimba madini ya eneo kama hakuna wakazi hilo eneo.
Ehe. So mtu anajua Dr. Heri yeye ndo mmiliki wa hili eneo, na hili eneo yeye huyu Dr. Heri amemiliki kwa kutudhurumu. Tunajua anachokipata hapa,
Trillion of money
trillions of money, tena dollars.
anaondoka nazo.
Unapokuja it comes to convert to your local currency, unakuta ni mahela mengi kweli kweli. Watakosa kuja kukuchomea nyumba yako wewe au kuja kuharibu mali zako wewe? Watakuja kukuchomea, wamejaa wivu na umaskini na watesa, watafanya hivyo. Lakini once umewaajiri na wao wana vitu vyao, hawawezi.
Mheshimiwa Mwamtobe, naona sasa pameanza kuchanganya. Unasikia kitu ambacho anaongea Mheshimiwa Sajo. Kitu nataka kutoka kwako ni je, wewe unaamini kwamba ikiwa watu wamepata kula ile keki ya ile eneo, maendeleo yanaonekana, maendeleo ya watu, lakini maendeleo ya kijamii yanaonekana, unaamini kwamba hakutakuwa na mgogoro wote ule? Hebu nifafanue kwa undani zaidi. Kwa mujibu wa maelezo ya mtaalamu hapa, anajaribu kufafanua kwamba watu wenye cha kupoteza huwa waingii barabarani, na kwa sehemu utafiti unaonyesha sehemu nyingi wanaoingia kuandamana, kupiga kelele, kuchoma barabara, si kufanya nini, ni wale watu masikini na walio hawana kitu cha kupoteza. Lakini ni mara chache sana kumkuta tajiri, mtu mwenye kazi yake, mtu aliyeajiriwa, mtu ambaye ana duka lake, ana kazi ya kufanya, yuko mgodini, yuko wapi, amefunga duka, halafu unamkuta polisi fulani alikuwa anaandamana. Inaonekana mara chache sana. Unajaribu kusadiki kwamba ni kweli kabisa kwamba kama hawaajiriwi, hawashirikishwi, hawashiriki kula keki ya ardhi yao, inaweza kuwa ndio sababu ya mgogoro ule.
Naam, asilimia kubwa mgogoro kati ya raia na serikali unaanzia sana kwa mtu maskini. Kitaalamu maskini na tajiri wana ugomvi wa kisaikolojia
Okay, kisaikolojia ni kuwepo kati ya maskini na tajiri.
kati ya maskini na tajiri. Yaani maskini anamuona tajiri ni kama anamnyonga au anamnyima haki yake, na wakati yeye huyu tajiri anamuona kwamba yule maskini ni mvivu wa kufanya kazi na ndio maana hajafanikiwa na amekuwa maskini. Sasa niwekee mfano huu kutoka kwenye Biblia.
Kuna watu walikuwa wanaitwa wakoma wanne.
Na nimesikia hicho kisa.
Naam. Hao wakoma wanne, miaka ile kipindi hicho cha Biblia ni kwamba mtu ulipokuwa na ukoma ulikuwa unatengwa. Sasa wale wakoma walitengwa nje ya mji, wakapelekwa huko mbali pembeni na mji. Sasa wamekaa ndani kule mjini, wakionekana ni kwa moto watauawa, lakini huku waliko huku ndani njaa inawauma.
Ndio.
Sasa wakasemezana wao kwa wao kwamba je, tubaki humu ndani tufe njaa au tuende kule mjini tukapambane na wale watu, wakituua acha tufe basi tutakuwa tumekufa, lakini wakituacha hai tutaishi. Sasa maskini akishakuwa maskini anaona kabisa kwamba fursa hii ambayo itakia ipate ni maskini wa kipato, lakini anakuwa ni tajiri wa kifikra. Huyo mtu ni hatari sana kwenye jamii. Anajua kabisa kwamba hii ni haki yangu, lakini hii haki yangu mimi nanyang'anywa.
Kwa nachagua moja kwamba nife au nipate. Nikifa basi nikipata, kwa moja kati ya kufa na kupata nitapata moja kati ya mawili.
Kuna mwimbaji mmoja wa nyimbo za kidunia alishai kuimba kwamba chagua moja, unipe heshima yangu au nichukue kinguvu. Sasa maskini ndo ana hiyo slogan kwamba naamua sasa kwamba acha nikapambane, kwa sababu hata huku nikiwa huku nitakufa umaskini. Sasa acha niende kule nikapambane, nikipata basi nitaishi, nikifa basi itakuwa ni matokeo. Ndio wanaosumbua zaidi duniani kote, kwa sababu wale watu wanakuwa hawana cha kupoteza. Lakini serikali pale mahali kama inaona kabisa inaweza kachuma, mfano kama kule tunavyozungumza Cabo Delgado, ingeweza kuajiri, ingeweza kuweka miundombinu, watu wakatibiwa vizuri, barabara zikawekwa, watu wakawa na uhakika wa kula. Mwenye uchumi hawezi akaingia barabarani hata siku moja.
Swali langu kwako. Leo hii mtu anayeajiriwa anaajiriwa mtaalamu. Yule maskini hata akiajiriwa ataajiriwa kama mtu mwenye nguvu tu, kama nguvu kazi, mfagizi, mlinzi, hivyo. Sasa ataajiriwa afanye kazi gani na ile mradi ni wa kitaalamu zaidi?
Kama utakumbuka uchambuzi wangu wa mwanzo, nimezungumza kwamba wale watu wametengwa, na hata ndugu yangu aliyezungumza hapa kwamba wale watu wametengwa kisiasa na kijamii. Ni mmoja ya watu ambao hawajui kusoma wala kuandika. Kwa nini? Kwa sababu wamenyimwa hata elimu. Kwa hiyo ni jimbo ambalo limetengwa, manake wale watu wangepewa elimu wangekuwa na fursa ya kusoma na kuweza kuajiriwa.
Kwa hiyo wewe ungekuwa kiongozi leo, ili mgogoro uishe, ungefanya nini?
Mimi leo hii ningekuwa kiongozi, ni kusababisha mkate wa taifa tunagawana kwa usawa. Kila mmoja alizike kwamba hiki anachokipata ndio haki yake, hata kingekuwa ni kidogo. Akishajua kwamba hii ndio haki yangu, huyo mtu hana matatizo. Lakini akigundua kwamba nimenyang'anywa haki, ndipo hata adui anapoingia. Yani watoto wa ndani mwako wewe wakishagundua kwamba kuna haki ambayo wananyang'anywa pale ndani, jirani ndipo anapopata mlango wa kuingilia kwamba wewe ili uipate hii haki yako, basi itakiwa ufanye hivi. Na ndio maana hata ukiona kwamba migogoro ya ndoa mingi inatokea ni kwa sababu kuna haki imepotoshwa mle kwenye ndoa, alafu mtu wa pembeni ndio ameingilia kwamba bwana, hii haki yako uweze kuipata, basi tumia njia hii. Ndicho kinachotokea kule Cabo Delgado, kwamba baada ya wale watu kunyimwa haki, basi kuna watu ambao walipita pembeni yao kwamba bwana, ili muweze kuipata haki yenu, basi tumia njia hii.
Mheshimiwa, inaonekana kwamba tumechambua kwa kina sana na kunaonekana kwa huyu amekaa pia Mozambiki, amekaa sana. Kwa hiyo naona anaelewa mambo mengi sana kwa sababu yeye ni mkazi pia, si tu mtaalamu, ni mkazi wa kule.
Kazi.
Sasa kunaonekana pale kuna wajinga, kwa maana watu ambao hawajasoma. Sasa kuna watu wameutumia ile fursa kwamba nyinyi mnaweza mkakomboa nchi yenu na mkafanikiwa. Wewe ungekuwa ni kiongozi leo au ungepata nafasi ya kumshauri Mheshimiwa Rais wa Mozambiki leo, ungemshauri nini ili mgogoro ufe na amani iwepo lile eneo?
Mwalimu Nyerere aliwahi kusema ili tuendelee tunahitaji vitu vingapi?
Vitatu.
Vinne.
Vitatu. Afya.
Ili tuendelee tunahitaji vitu vinne, na alivitaja kwa mpangilio.
Kumbusha.
Kama sikosei, alitaja ardhi, akataja ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora.
Kweli.
Kwa nini alivitaja kwa mpangilio?
Alianza na ardhi
Mwana falsafa wetu
kwa sababu bila ardhi, ardhi ndo rasilimali kuu, na ndio maana Mungu alivyoanza kuiumba dunia alianza na ardhi.
alianza,
Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alivyoanza na ardhi, falsafa yake ilikaa sawa, kwa sababu binadamu hataweza kuwepo kama ardhi haipo,
ni kweli,
na ardhi kiwepo, uwepo wa mwanadamu ni kuimiliki ile ardhi na vitu vyote vilivyopo kwenye ile ardhi.
ni vyako kwenye ile eneo.
Yes. Number 3, anasema siasa safi.
Safi.
Kwa nini siasa safi? Siasa safi ni haki. Siasa safi ni upendo. Siasa safi hakuwezi kuwa na vurugu za aina yoyote. Na siasa safi hiyo ndio inakuja kuzalisha uongozi bora, viongozi wenye maadili.
Nini maana siasa safi?
Siasa safi sio, wazungu wanasema gut politics. Siasa safi ni zile siasa ambazo hazina ubaguzi, hazina upendeleo, zimejikita kwenye uhalisia. Kwa mfano, Bwana Dr. Heri, kama leo unagombea kwenye eneo fulani, kwenye jimbo la uchaguzi, utawaambia watu, yani uambie watu vitu ambavyo kweli havipo kwenye lile eneo lao, na ni kweli utavifanya kwa kushirikiana nao.
Naam.
Unanielewa? Kama hakuna maji, waambie kweli, jamani, hakuna maji, lakini kwa tafiti nilizozifanya kwa kushirikiana na ninyi wananchi, maji yatatoka sehemu fulani na kuja sehemu fulani, na huu mradi utagharimu kiasi fulani cha fedha, na nimeanza hatua na upembuzi yakinifu nimeshajaribu kuufanya, na ndio maana nimewapa nini figa ya hicho kiwango cha nini cha fedha. Hiyo ndio siasa safi. Siasa za ulaghai ni kusema mambo ambayo kimsingi hayawezekani, na unasema hivyo wewe mwenyewe unajua kabisa hili jambo haliwezi kufanyika. Hiyo ndio siasa safi. Nimekaa kwenye hoja hii
Sasa nataka niulize swali dogo kwenye swali lako la msingi. Ikiwa mimi nimetangaza kwamba nitafanya 1 2 3, nimeeleza kwa ukweli kabisa, na wananchi wamejaribu kunielewa au hawajanielewa. Kitendo cha kuwa na wananchi wengi wamenielewa, lakini mamlaka ambazo ziko juu yangu zikaamini kabisa kwamba hiki anachosema hakitekelezeki, kwa sababu wewe unakuwa unapiga kampeni kule, hujui jikoni kukoje. Wale kwa sababu wanajua hili halitekelezeki na tutadhalilika, wakamchukua Bwana Mwamtobe na kumwapisha kwa sababu ameleta siasa za ukweli zinazoelezeka. Kila alichosema huyu ni cha kweli, ndo kinatekelezeka, hata kama amedanganya ndo kinatekelezeka. Kile nilichosema mimi ni cha kweli, lakini kwao unaona hakitekelezeki. Wakaamua kumtangaza huyu ambaye sio aliyeshinda. Mimi nimeshinda, lakini kile ninachokifanya hakitatekelezeka. Huoni kwamba watakuwa wamefanya jambo zuri kuliko
sasa, na ndio maana nikakwambia siasa safi. Siasa safi inaendana na mfumo wa siasa wa nchi husika, na siasa safi inaanzia juu, viongozi wenye maadili, kwamba wagombea aspirants, mnaenda kugombea na mnaenda kumwaga sera ziwe za chama au za candidate binafsi.
unaweza candidate binafsi una zako.
Yes, sawa, unaenda kugombea. Sera za nchi zinatutaka tufanye siasa safi. Kaangalieni matatizo yanayowakabili wananchi, hayo ndiyo muende kuambia kuwa mtashirikiana nao kuyatatua. Msiende nje ya nini? Ya mstari. Kwa hiyo hizo siasa zinaanzia wapi? Juu. Kwa hiyo kama kuna siasa ambazo sio safi, kimsingi mfumo ni ule ule. Kwa hiyo huwezi kubadilisha.
Kwa
Narudi kwenye hoja yangu ya msingi, kwenye swali la msingi uliloniuliza, kwamba sasa ni nini kifanyike kwa Bwana Daniel Chapo?
ndio nilikuwa nataka kifanyike. Ndio
Sawa eh? Panatakiwa pawe na pande tatu za usuluhishi wa mgogoro.
pande tatu
Kitaalamu wanaitwa triple nexus approach.
na
Panatakiwa pawe na pande ngapi?
tatu,
Tatu. Sawa eh?
ndio
Ili mgogoro uweze kufanyeje? Kuisha.
kuisha.
Kwa hiyo mtashirikisha watu ambao mnadhani nyinyi wanaeleweka, lakini na kuwashirikisha wananchi wa lile eneo, kuwaeleza kinaga ubaga dhamira yenu ya dhati kabisa kama viongozi kwenye administration yenu, mnawaza nini kuwasaidia wananchi.
Kwamba waende wakakae na wazee au watu wenye kukubalika.
Wazee ndio pointi ya msingi,
Wazee ndio pointi ya msingi namba moja.
ndio pointi ya msingi, na ndio wazee wenye hekima, na ndio maana anasema wale watu ni illiterate.
Wazee wenye hekima. Maana nataka vizuri. Ndio.
Maana yake wale watu hawajui, wanaweza wakadanganywa wakafanya jambo kwa sababu hawana elimu.
Ndio.
Lakini kama wangelikuwa wana elimu, maanake kuna mambo mengine wangeyafanya wenyewe bila kudanganywa, kwa sababu wanapata taarifa. Unajua, ukiwa umesoma very simple kupata, yani ku access information kutoka pande moja kwenda pande nyingine, na unazilinganisha ipi na ipi iko hivi. Lakini usipokuwa na taarifa huwezi kufanya jambo lolote. Daniel Chapo atumie hiyo mfumo wa kitaalamu triple nexus approach, atafanikiwa kutatua mgogoro Msumbiji pale Cabo Delgado, na watu wataishi peaceful life ambayo hawajawahi kuiexperience hapo kabla.
Na unaamini iko siku pale patakuwa na amani.
Ipo, Mungu yupo anaishi.
Neno lako la mwisho ni lipi?
Neno langu la mwisho, nafikiri viongozi wajaribu kuangalia changamoto ambazo watu wanakuwa wanazipitia kwenye maeneo yao wanayoishi. Unajua, ukishakuwa kiongozi unatakiwa ujue changamoto za kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila tarafa, kwamba mkoa ule rasilimali gani inapatikana kwao, na ile rasilimali inayopatikana kwenye mkoa wao ile tunaweza tukaigeuza bidhaa kwa namna gani na soko lake liko wapi. Kama zipo sekta binafsi, wape washirikiane na wananchi waweze kufanya na waweze kuishi maisha yaliyo bora. Mbali na hapo, hivi vita hivi havitaisha, havitaisha. Kwa viongozi wajue tu kwamba mimi ni leo nagombea kwenye eneo fulani lina ukubwa fulani. Je, kuna barabara ngapi za vumbi? Kuna barabara ngapi za lami? Je, miundombinu ya maji safi ikoje? Miundombinu ya maji taka ikoje? Miundombinu ya umeme ikoje? Shule, afya na mambo mengine mengi ambayo kimsingi binadamu anafaa kuwa nayo katika daily living yake.
Asante. Mheshimiwa Mwamtobe,
Naam.
kabla sijauliza neno lako la mwisho, nitake kujua kutoka kwako. Kama watu mmesema hawajasoma, ni aina watu wanaishi maisha ya kizamani sana kutokana na uelewa wao. Mara nyingi wananchi wa kawaida huwa hawaelewi mambo mengi. Na kama hawaelewi, wewe kama kiongozi ndio wewe sasa unaelewa na unajua kama baba. Mtoto anaweza kusema baba naomba pipi, lakini wewe kama mzazi unajua mwanangu wakati huu anataka apate suruali au nimpeleke shule. Huenda viongozi wa Msumbiji wanajua kabisa changamoto ya lile eneo, ila wale watu wametangulia mbele zaidi. Huoni kama inaweza kuwa ni tatizo? Kwa sababu watu maskini mara nyingi wanaweza kuwa hawaelewi. Kiongozi ana wazo jema na nia njema, anafanya mambo kwa mkakati, alafu wao wanafanya haraka haraka. Huoni kwamba wanaweza kawa labda wao ndo wanaizuia serikali kufanya mambo mazuri na matukufu?
Kwanza kitu ambacho tunatakiwa tujue sote hapa ni kwamba kaskazini mwa Mozambiki ndiko mahali ambako vita vimepiganwa kwa miaka mingi, ukiacha hii tunayozungumza ya Cabo Delgado hii ya 2017 2022
Sawa.
Up to 2025.
Up to 2025. Kwa nini tunazungumza kwamba pamoja na kwamba watu wanakuwa ni maskini, lakini kuna ile utashi ambao Mwenyezi Mungu anakuwa amempa. Ni maskini ni kweli wa kipato, lakini kuna ile akili ya kuzaliwa nayo mtu pamoja kwamba hajasoma, kiasi kwamba kijitokeza mmoja aliyesoma akaenda kumwambia kwamba hii wewe ilikuwa ni haki yako, unadhulumiwa, anainasa kwa haraka na anasimamia hapo. Basi yeye atasimama na hasira tu kwamba hii ilikuwa ni haki yangu, mimi nanyang'anywa. Ilikuwa ni haki yangu, mimi nanyang'anywa.
Hiyo inaleta matatizo makubwa kwenye bara letu la Afrika kwa sababu ya hiyo, kwa double standard. Viongozi wengi sana wana hiyo double standard kwamba hawezi akahudumia jamii kwa usawa.
Neno lako la mwisho ni lipi?
Neno langu la mwisho ni kwamba viongozi wetu hasa wa bara la Afrika wajitahidi sana kuongoza kwa kufuata haki. Mahali popote haki inaposimama, yani mtu hata kama amelala na njaa, lakini akishagundua kwamba mimi kulala na njaa ni haki yangu, huyo mtu hana matatizo yoyote. Lakini akigundua kwamba mimi nimelala na njaa, huku kulala na njaa sio haki yangu, huyo mtu lazima alete nongwa ndani. Iwe ni kwenye familia au iwe ni kwenye jamii, iwe ni kwenye nchi. Nimewekea mfano hapa wa familia kwamba mke wako wewe akigundua amelala na njaa, ila wewe una fedha pengine umepeleka kwa wanawake wengine, humo ndani lazima ulete shida. Lakini akigundua kwamba umelala na njaa, mmelala na njaa nyumba nzima, ni kwa sababu mume wake hujapata, mtalala na njaa kwa amani, na kesho utaondoka asubuhi atakuombea amani ya Bwana huko na kuelekea. Kwa hiyo mimi ni wasihi sana viongozi wetu wa Kiafrika kwamba wajaribu sana kuongoza kwa kufuata misingi ya haki. Mahali popote ambapo haki inasimama panakuwa pana amani, wala huwezi ukaona vurugu.
Asante. Mambo kama haya mazito yanapatikana hapa Alama Global, na kipindi hiki Giza la Amani kinakuja kila wiki mara moja Jumatano. Kila Jumatano kinakujia kipindi hiki cha Giza la Amani, lakini endelea kufuatilia na kusubscribe kwenye channel yetu ya Alama Global. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Kila wiki mara moja tunapatikana, na usisahau kutuandikia ujumbe kidogo mfupi hapo chini kwa ajili ya kutuambia wiki ijayo tuchambue wapi, nini, kulikoni, huko kwenu nchi gani ungependa kujua. Ni hapa Alama Global, Giza la Amani. Sisi tunafukua hata yale wengine hawezi kufukua. Kila kilicho nyuma ya pazia la dunia na michezo yote ya watawala na madola inafunuliwa ndani ya Alama Global. Uko nami wakati wote. Asante.